Yuko mwamba mmoja, imekuja ofa 3 billion point 5.
3
Billion point 5.
Ukaamua upige na Kiingereza kabisa, utaki masiara.
Wakasema tunamhitaji mwamba huyu. Management ya Simba wakasema ofa yenu hii kubwa, lakini tunachoitaka sisi sio pesa. Tunachotaka mwaka huu kuhakikisha tunarejesha zaidi furaha kwa mashabiki
wa Simba.
Niwaambie mashabiki wa Simba.
Ndio.
Mwaka huu.
Ndio.
Mwaka huu. Mwaka huu. Haya ni maneno ambayo mimi nimenukuu kutoka kwa mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba Mzee Clatous Magori. Alishika mic anaongea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, watu wakaona kama vile labda anatania. Makombe mawili yamekuja. Leo ukimsifia Magori, ukisikia Simba, kuna mtu anakasirika kasirika.
Mikoi, maneno yalikuwa mengi. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema baadhi ya nyota wataondoka ndani ya Simba, lakini imekuwa surprise, tumemshuhudia Ino Luemba na baadhi ya mastaa kibao. Unaweza kuwaambia nini baadhi ya wachambuzi ambao wanazusha hivi vitu?
Mimi kwanza niwapongeze wanafanya kazi zao. Kuna muda wanaishi kwenye tetesi. Kwa hiyo tetesi kuna namna mbili.
Ndio.
Aidha iwe kweli au isiwe Kweli.
kweli.
Lakini sifa ya mwandishi yule blue anasema blue na nyeupe anasema. Sifa moja ya uandishi ni kubalance story. Kama huwezi kubalance story, huna sifa ya uandishi wa habari. Leo hii kama unaenda unasikiliza tu interview ameongea kisarakazi mmoja, kisarakazi ambaye haitakii mema Simba Sports, anatengeneza taswira kuona namna ambavyo anakwenda kuharibu image nzima ya klabu. Usikubali kuipeleka hewani, watafute wahusika, nenda kawaulize. Innocent Liemba ni mchezaji wa Simba. Inawezekana akaondoka kwenye Simba, lakini unaposikia story lazima ubalance story imekaaje, mwandishi ndio kaenda katoa. Musiwe kama wale wasiojitambua wanaokwenda kublandi mwekezaji wetu, wanakwenda kumblandi mdhamini wetu. Chinga, nisikilize, haya maneno hajawahi kuongea influencer yote katika dunia hii, ndio mimi wa kwanza. Na ndio maana vitu vya Simba tunafanikiwa, kwa sababu kuna muda mwingine Yanga wanachangia kuenda kubrandi vitu vya Simba. Na ndio maana unamwona kuna shabiki mmoja anavaa jezi za Simba, ana Betway kifuani na anatembea na nani? Na watani. Ile ni vita, ni mbinu. Namna gani tunaweza tukaenda kuwatengeneza vizuri wadhamini wetu ili kwa brand waweze kufanikiwa kwenye business yao. Na ndio maana ziko picha jezi ya Mheshimiwa Jeru tulivyokuwa bora inakwenda kutangazwa na kombe, watu wanashika kwenda kuitangaza brand ya nani? Ya Jeruti. Watu wanakwenda kutangaza kampuni ya Diadora.
Kumbe kuna wafani hawajaona kama wana brand kijanja, wana post kwenye page zao.
Tunawapongeza, tunawapongeza watani. Tunawapongeza watani. Watanisamee wana Simba kwa sababu wanasema aliyelala usifanyaje? Usimwamshe. Leo hii nikwambie story ndogo. Watani zangu wamekwenda kutangaza ubingwa wao. Lakini katika kitu kilicho trendi, kitu kilicholeta faida, jezi ya Simba inayotengenezwa na Jeruti imekwenda kutangazwa kwenye ubingwa wao. Nani anabisha? Nani anabisha? Jezi ya Jeruti imekwenda kutangazwa kwenye ubingwa wao. Nani anabisha?
Na kuna baadhi ya mashabiki hawajapanda, kapanda yule ujue.
Anayefanya ni Simba mwenzetu kwenda kumshawishi na kutengeneza kule, kwa sababu hawajitambui. Yeye ndo anayemtuma kwenda kubrand vitu vya Simba. Leo hii mdhamini wao unamjua na mdhamini wetu wa unamjua, kwa maana ya Betway, wanakwenda kushindana kwenye business, maana yake hao wanafanya biashara moja. Leo kama wewe unayemtangaza, nieleweke vizuri, umekwenda kuchukua ubingwa, unahitajika kwenda kumtangaza, lakini kwa sababu unatumwa kwenda kufanya kazi maalumu, unakwenda kumtangaza mdhamini wa Simba kwa maana Betway, katika jambo ambalo wao wamefanyaje, wamechukua ubingwa.
Akili kubwa haiwezi kuongozwa na akili ndogo.
kichwani Kwa nataka kuniambia balaa la jezi ya msimu huu ni noma.
Yes. Na nikuahidi mpango wetu mkakati unaendelea. Tutamtuma Kizuruda asiyojitambua, atakwenda kuendelea kuitangaza jezi katika nyumba kumbi zao. Na ndio maana wakisafiri anavaa jezi bora. Kweli sio kweli? Wakichukua ubingwa anavaa jezi bora. Kweli sio kweli? Na wao kwa sababu wanatambua jezi bora inataka kutangazwa zaidi, wanawapiga chini ma influencer wao, wanamwambia Mwamba nenda kaitangaze jezi ya Jayrutty.
Mwamba anapanda kwenye gari la paredi pale juu.
Akili ndogo haiwezi kuongoza akili kubwa. Kuna watu ili wanaumia lakini hawatakiwi kuumia, kwa sababu malengo ya timu yanakwenda kukamilika. Lengo la kwanza la Simba ni kuwahendo wawekezaji wetu, kuwahendo wadhamini wetu. Walipokwenda kupata faida, maana yake ndio tunakwenda Simba kufanyaje? Kuneemeka zaidi. Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Niwapongeze sana bodi ya ligi. Niwapongeze sana bodi ya ligi. Kuna mwezi wa 8 na kuna mwezi wa pili.
Ndio.
Kuna mwezi wa 8 mwezi wa pili.
na kuna
Tulichokiomba ndo Mungu ambacho ametukubalia wana Simba.
Kumbe mlikuwa mnaomba hii?
Yes. Yes. Tunaomba. Na Mungu ameenda kutukubalia.
Kwa tuseme nani ameingia kwenye mfumo hapa?
Wewe muombe Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema ufike mwezi wa 8. Tarehe ngapi? 12?
Tarehe 10 hivi, tarehe 12 kesho kutwa hapo.
Tarehe 10. Kwetu ni jambo jema na ni jambo zuri.
La kumalizia sasa, waambie mashabiki wa Simba kwa sababu tunaenda kwenye jambo kubwa, wiki ya Simba Day. Manake inaenda kuzinduliwa kule Ngorongoro, kutoka hapo kuna matukio mengi yatafanyika. Zungumza nao sasa.
Kwanza niwapongeze sana mashabiki wa Simba. Ni mashabiki pekee wameondoka kwenye mapenzi ya kuipenda Simba, wamekwenda kwenye mahaba ya kuipenda Simba. Ni mashabiki pekee wako tayari kujitoa na Simba yao, iwe mchana iwe usiku, iwe mvua iwe jua. Niwaombe sana tuendelee kusimama kwenye slogan ya Simba, Simba nguvu moja, ili kuhakikisha malengo ya Simba mwaka huu yanakwenda kufanyaje? Na niwaambie mashabiki wa Simba, tukiendelea kushikamana, kusimama kwenye Simba yetu, wallahi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwakani tunakwenda kwa mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika.
Kwa kikosi hiki hatari.
Yes.
Mimi nikushukuru Mikoi, au kuna lolote ambao unataka kumalizia?
Lipo.
Malizia.
Hivi ukisikia timu inakwenda kushiriki klabu bingwa alafu timu hiyo imekwenda kumsajili Kisugu, wewe kichwani kwako nini kinakuingia?
Kwanza kuna timu imesajili Kisugu?
Chuga huyo, Chuga. Asante sana waandishi wa habari.